Kipekee nitoe rai tu kwa halmashauri zote nchini kuwaona wawekezaji ni marafiki, kuwalea na kwa kutambua kwamba sekta binafsi ina mchango mkubwa sana katika ukuaji wa uchumi. Ukiangalia, tutolee mfano wa pale Keda, unaweza ukaona tu ni kiwanda tu kwa kawaida, lakini ukiangalia zaidi ya hizo square mita au mita za mraba 52,000 kwa siku za vigae vinazalishwa. Lakini wakati huo huo ukiangalia kuna malighafi ya feldspar, kuna malighafi ya madini ya soapstone, kuna malighafi ya mchanga na madini ya aina nyingine ambayo yanatumika kama malighafi au kama rasilimali muhimu katika uzalishaji wa marumaru au vigae. Lakini wakati huo huo ukiangalia wao zaidi ya 70% wanauza ndani ya nchi, 30% wanauza nje ya nchi. Lakini wakati huo huo kuna usafirishaji wa marumaru kwa mwezi au kwa siku wanatumia zaidi ya malori 400 kusafirisha bidhaa zao. Kwa hiyo pia ni fursa, ina ukuaji wa uchumi mkubwa sana na mchango katika pato la taifa kwa upande wa miundombinu, kwa upande wa logistics pamoja na usafirishaji. Lakini wakati huo ukiangalia katika vituo vya mafuta, katika malori hayo lazima yataweka diesel, lazima yataweka petroli. Lakini wakati huo kwa TANESCO wanalipa kwa mwezi bili ya umeme milioni 600. Bado hujaenda kwenye bili ya maji, bado hujaenda katika kodi ya mapato ya mshahara katika pay as you earn na kodi nyingine mbalimbali kama corporate income tax, VAT na nyinginezo. Kwa hiyo nipende tu kuendelea kutoa rai kwa halmashauri zetu pamoja na taasisi za serikali kuwaona wawekezaji wana mchango mkubwa. Inawezekana wako wawekezaji kweli wengine si waaminifu, lakini ndio maana ni jukumu la serikali, tunaendelea kuwafuatilia, tunaendelea kufanya kaguzi mbalimbali, tunaendelea kuwakumbusha, lakini muhimu ni lazima kuangalia kwa sehemu kubwa mchango wao ni mkubwa na tunawatarajia waweze kufanya mambo mema zaidi.